Hivi karibuni Elizabeth Michael aka Lulu alijifungua mtoto wa kiume. Stori yake tuliweka hapa. Si unajua tena mastaa wengi huwa wanaweka kitu Insta story na cha kusema kwamba muulize kitu chochote ambacho unajisikia kumuuliza. Na leo amewapa nafasi mashabiki zake ili waweze kumuuliza maswali. Aliandika, labda tuulizane safari ya mimba, ndo uliza sasa. Mmoja amemuuliza ulifanyaje fanyaje ukapata mimba? Akaweka emoji ya kucheka. Lulu akajibu, si nilifanya mchezo mbaya? Akaweka na vi-emoji pale, kiemoji kama cha utani fulani hivi, umeona eh? Alafu mwingine akamuuliza vipi kuhusu kuchagua chakula na harufu? Akajibu, chakula sikuchagua, ila harufu aisee, sikutaka perfume wala marashi ya aina yeyote. Mwingine akamuuliza ulivimba miguu dakika za mwisho? Kutema mate je, mwanzoni vipi? Akajibu, mate mwanzoni nilitema, miguu sikuvimba kabisa. Mwingine akamuuliza kabla ya kujifungua ulikuwa unatamani kupata mtoto gani? Akaweka emoji za kucheka. Lulu akamjibu akasema yoyote tu, japo siku zote nilitamani firstborn awe wa kiume, hata jina la jini lilokuwa najiita na baba yake miaka yote lilikuwa la kiume. Okay, mwingine akamuuliza umechukua muda gani kupona mshono wa C-section na ulifanya nini mpaka umewahi kupona? Akamjibu, nadhani jambo la kwanza inategemea na mwili wa mtu, lakini kikubwa ni mazoezi. Sikujionea huruma kwa kweli. Huyu akamuuliza vipi kuhusu swala zima la kuoga? Akamjibu akamwambia kuoga nilipenda, nilikuwa naweza kuoga hata mara 10 kwa siku. Kimbembe kwenye kupaka mafuta na kuchana nywele naweza kulia. Akaweka emoji za kucheka. Mwingine akamuuliza vipi kuhusu morning sickness, ilikuwaje? Congrats though. Akamjibu akamwambia sikupata morning sickness kabisa. Huyu mwingine akamuuliza mi nakupenda, natamani nimuone mtoto wako jamani. Akaweka emoji za love. Lulu akamjibu akamwambia utamuona tu inshallah, ila kwa sasa hivi imagine a male version of me, ni katwin kangu. Akaweka emoji ya kucheka na emoji ya kasura kamezungukwa na vilavelove. Huyu mwingine akamuuliza umeanza kufunga tumbo muda gani baada ya kujifungua, au umefanyaje tumbo likaisha jomoni? Akajibu nadhani tumbo nalo ni asili ya mtu. Baada ya wiki 2 nilianza mdogo mdogo, maana kwa sisi wa OP kidogo ndani kinakuwa bado kibichi, ila nimeangalia sasa vyakula vyangu baada ya kujifungua. Haya, mwingine akamuuliza akamwambia ulifanyaje kupata mimba jamani Lulu? Yaani mipango ya siku ulizingatia au ilitokea tu? Akamjibu akamwambia kiukweli sikupanga, Mungu tu. Kaweka emoji ya kushukuru. Huyu akamuuliza unanyonyesha kwa ziwa lako au unakamua na kumpea kwenye makopo? Akamjibu akamwambia nanyonyesha ziwa langu, ila kuna muda yanajaa na anakuwa amelala, inabidi nikamue nihifadhi. Mwingine akamuuliza je, haukuharibika uso na chunusi? Akamjibu sikuharibika, ila wiki 2 za mwisho nilipata vipele kwenye paji la uso, hapa huwezi kuona kwa sababu ya kofia. Akaweka picha kabisa ili kuonyesha kabisa proof wanasema. Huyu mwingine akamuuliza ni chakula gani ulikuwa unapenda na kuchukia wakati wa ujauzito? Lulu akamjibu mimi nilikuwa bulldozer, kila kitu twende. Akaweka emoji za kucheka. Mwingine akamuuliza vipi dakika za mwisho, ule mchoko unatamani siku yoyote ujifungue wewe, vipi huo upepo haukukupitia? Akamjibu akamwambia aise, nilichoka mpaka nikawa nalia bila sababu, ule mchoko hapana. Akaweka emoji za mikono kama mtu, yani yule mtu amesarenda yani, amenyoosha mikono juu. Mwingine akamuuliza akamwambia nadhani 16 is our luckiest date so far. Your birthday, wedding date, G's birthday. Akajibu yeso, nimeitamka in Nigerian accent. Mwingine akauliza unakula vitu gani kwa ajili ya kujaza maziwa, maana yangu ni kama jangwani.
Akamjibu akamwambia, na kunywa vitu vya majimaji zaidi, chai, juice, maziwa na maji yenyewe ndo kama yote. Then kula matunda, mboga za majani za kutosha na chakula cha kawaida kiasi. Mwingine akamuuliza, baada ya ganzi kuisha pale ulijisikiaje jamani, maana maumivu yake si mchezo. Akamjibu, my friend, akaweka emoji za kunyosha mikono juu, anamaanisha kwamba maumivu yalikuwa makali. Mwingine akamuuliza, vipi kuhusu swala la kulala especially miezi mitatu ya mwisho? Akamjibu, acha tu, unageuka geuka kama samaki anakaangwa jamani. Akaweka emoji ya kulia. Mwingine akamuuliza, umeonaje heka heka za mimba, uko tayari kurudia soon? Akamjibu, I say, akaweka emoji za kucheka, acha niweke akiba ya maneno. Akaweka emoji ya kunyosha mikono juu. Huyu mwingine akauliza, why tusijefanya something in future to help mamas? Akamjibu, inshallah, akaweka emoji ya kushukuru. Huyu mwingine akamuuliza, je, ulipanga au mlipanga kuto kuzaa kabla ya ndoa? Akamjibu, yes, sio tu kabla ya ndoa ila kabla ya kumaliza baadhi ya mipango yetu. Ila Mungu kaamua kutubariki miezi michache kabla ya ndoa tukiwa kwenye mafundisho ya ndoa tayari. Kaweka emoji ya kushukuru na emoji ya to love love. Huyu mwingine akamuuliza, hospitali uliojifungulia walipotoa taarifa hukukasirika ama kushtaki kama umejifungua? Akamjibu akamwambia, nadhani kuna watu tumeumbwa tunafuatiliwa tu na watu wanapenda kujua habari zetu, cause ni watu wengi wamejifungua pale na hakuna mtu alitoa taarifa. Why me? Kuna vitu Mungu akishaweka ndani yako haviepukiki, japo kama staff wa hospitali yameenda kinyume na sheria na kanuni zao za kazi. Huyu mwingine alimuuliza, uliona dalili gani iliyofanya uhisi una mimba? Akajibu, uchovu uliopitiliza na kushindwa kula, maana mimi ni kiwavi by nature. Akaweka emoji ya kucheka. Huyu mwingine akamuuliza, unachukua hatua gani ili usiwe na kitambi? Akamjibu, kuangalia vyakula kwa kipindi hiki, mazoezi na kumwachia Mungu. Akaweka emoji ya kucheka. Huyu mwingine akamuuliza, ni kipindi gani cha mimba ulitamani ukivuke haraka mpenzi? Akamjibu, hii miezi mitatu ya mwisho niliona siku haziendi aisee. Akaweka emoji ya kucheka na emoji za kimtu kilichochoka kweli kweli. Mwingine akamuuliza, gharama za hospitali uliojifungulia zipoje? Akamjibu, wana packages tofauti tofauti, so unachagua ya uwezo wako. Mwingine akamuuliza, vipi maumivu ya kichwa na mgongo unayahendo vipi? Akajibu, nilifata masharti niliyopewa baada ya kutoka chumba cha upasuaji, so sikupata hayo maumivu. Mwingine akamuuliza, unawaambia nini watu ambao wamekata tamaa katika suala la kutafuta mtoto? Akawajibu, wasichoke, Mungu anajibu kwa wakati, wasiache kumuomba tu. Mwingine akamuuliza, kwanza hongera sana, before mimba ulikuwa na kilo ngapi and after delivery una kilo ngapi? Akamjibu, before mimba kilo zangu zilikuwa 59. Miezi minne ya mwanzo ya mimba nikapungua mpaka 57. Mpaka siku najifungua nilikuwa na 68. Sasa hivi nina wiki 3 baada ya kujifungua nina 60. Huyu akamuuliza, hivi vipi kuhusu kunyonyesha kwa mara ya kwanza, maana chuchu huwa zinauma. Vipi upande wako? Akamjibu, zinauma ndio. Akaweka emoji ya kucheka. Ila kama ni mjamzito unashauriwa kuanza kuzimasaji na mafuta mapema. Mimi nilianza mimba ikiwa na miezi 7, inasaidia kulainisha chuchu. Huyu mwingine akauliza, why ulichelewa kujigundua kuwa una mimba au unachelewaga kwenye siku zako? Akamjibu, ilikuwa ni kipindi ambacho nina kazi nyingi, so wakati najisikia kama naumwa nilihisi ni uchovu wa kazi na kuwa bize bila kupumzika. Huyu mwingine akamuuliza, ulisumbuliwa na magonjwa gani kipindi cha ujauzito? Akamjibu, Mungu alinisaidia, sikuwahi kuumwa ugonjwa wowote. Akaweka emoji ya kushukuru. Huyu mwingine akamuuliza, ni kweli mwanzo ulikuwa huwezi kupata mtoto Lulu? Akajibu, sio kweli. Akaweka emoji za kucheka. Nimepiga sana pituu. Akaandika joking, yani kwamba anatania, akaweka emoji za kucheka. Huyu mwingine akamuuliza, ulijisikiaje ulipomuona mtoto wako?
Akajibu, aisee, haielezeki. Akaweka emoji za love. Huyu akauliza, dawa za kumeza kipindi cha ujauzito ulifanikiwa kumeza zote au uliacha? Akamjibu, nilimeza mwanzo mwisho na nyingine naendelea nazo kipindi hiki cha kunyonyesha. Huyu akauliza, vipi ulistruggle kupata mtoto au ilitokea tu mipango ya Mungu? Akamjibu, mipango ya Mungu tu. Huyu mwingine akauliza, vipi kiungulia ulipata? Maana mimi kinanitesa sana. Akamjibu, sikupata kabisa, na wanasema mtoto akiwa na nywele nyingi tumboni unapata kiungulia, ila nadhani ni imani tu, maana G katoka na nywele full headed na sikupata kiungulia. Huyu akauliza, rumors zilivyojaa una mimba na unakataa, binafsi ulikuwa unajisikiaje? Akajibu, sikuwahi kukataa wala kukubali, niliacha ziwe rumors tu. Huyu akamuuliza, mimba yako haijakuletea stretch marks? Kama ndio unatumia product gani kuiondoa? Akamwambia, sikupata stretch marks kabisa mpenzi, mwezi mmoja wa mwisho zikatokea kidogo, maana tumbo lilikuwa kwa kasi ya 5G. Sidhani kama zinaweza kuondoka kabisa, ila kuna product nilitumia kuanzia nikiwa na mimba ya miezi 4 na naendelea sasa hivi just to control. Huyo akamuuliza, sina mtoto wala sijawahi pata mimba, ila natamani kujua baby boy anapatikana lini. Akamjibu, kitaalamu inaaminika mbegu za kiume ziko fast na hazikai muda mrefu kama mbegu za kike zinaweza kukaa masaa 24 tu, zaidi ya hapo zinakufa, wakati za kiume zinaweza kukaa masaa 72. Kwa hiyo ukitaka baby boy, make sure unafanya mchezo mbaya siku moja kabla ya ovulation au siku ya ovulation yenyewe. Hii ni sayansi, ila omba Mungu pia. Na pia wanawake tuna mbegu za kike tu X, wanaume ndio wana mbegu za kike na kiume, yani X and Y. So jenda ya mtoto mostly inachangiwa na baba. Huyu mwingine akauliza, after how many months ulianza kula vizuri bila shida? Akamjibu, miezi 5. Huyu akauliza, mimba ndio ilileta kikwazo cha wewe kuto kufanya bridal shower, baby shower and sherehe ya ndoa? Akamjibu, hapana, sikutaka tu, hivyo vyote havikuwa vipaumbele kwa kipindi hiki. Mwingine akauliza, vipi kuhusu suala la kupungua damu ulihendo vipi? Maana mimi kila siku damu ilikuwa inapungua. Akamjibu, Mungu alisaidia, sikupata hii shida. Huyu akauliza, vipi G analia sana, mnakesha au? Akamjibu, he's such a cool kid, akilia ni njaa au anataka umbadilishe diaper. Analala muda mwingi, hata siku akiamua kukesha ni anataka attention tu, sio kulia. Huyu akamwambia, napenda sana your question and answer session kama hivi, najifunza vitu vingi mno. By the way, hongera sana Mama G. Akamjibu kwa kuweka emoji za love. Huyu akamuuliza, G kafanana na nani? Akamjibu, kwa sasa hivi kama kafanana na mimi hivi. Akaweka emoji za kucheka. Huyu akamuuliza, unapenda mwanao awe mtoto wa namna gani? Akamjibu, awe mtoto atakayeishi kumpendeza Mungu, cause naamini akimpendeza Mungu eventually atatupendeza na sisi na watu wengine wote. Huyu mwingine akamuuliza, ulikuwa unatumia uzazi gani wa mpango kabla? Ni hizi P2 kweli au? Akamjibu, kiukweli sijawahi kutumia njia yoyote ya uzazi wa mpango zaidi ya kuhesabu kalenda tu. Akaweka emoji ya kucheka. Huyu akamuuliza, vile huna shughuli ndogo, mbona hukufanya baby shower? Akamjibu, sikuona umuhimu wa kufanya. Huyu akamuuliza, ulitumia dawa gani kipindi chote cha ujauzito? Akaweka picha hii hapa. Huyu akauliza, how was the feeling the first time kumbeba mtoto wako in your arms? Akamjibu, nilikuwa na mshangaa jamani, yaani siamini amini. Akaweka emoji ya kucheka. Mwingine akamuuliza, mimi ni mtu nakupenda sana na kuviiga vizuri vingi unavyofanya, vipi unanishauri nibebe mimba? Lulu akamjibu, katika vitu hutakiwi kuiga ni kuwa mzazi. Hakikisha upo tayari kimwili, kiakili, kiroho And of course kiuchumi. Huyu mwingine akamuuliza, mwanao ananyonya mara ngapi kwa siku? Akamjibu, itoshe kusema ni kiwavi. Huyu akamuuliza, sis, have you ever thought of kumfungulia G akaunti yake ya IG? Akamjibu, hapana, nadhani nitaacha mpaka akuwe mwenyewe afanye maamuzi. Inawezekana yeye hataki kujulikana. Akaweka emoji ya kucheka. Huyu akauliza, kati ya ile sindano ya mgongo na kuwekewa mrija kipi kinauma mami? Akajibu, kuwekewa mrija sio mchezo. Kuwekewa mrija sio kama inauma hivyo, ila inakera. Sikupenda kabisa. Huyu mwingine akamuuliza, ulikuwa na mawazo na nguo yako ya harusi wakati upo mjamzito? Ukiwaza tumbo litakuwaje? Akamjibu, hapana, cause nilikuwa na tumbo dogo sana. By then tumbo langu lilipop miezi 6. Huyu akauliza, ulikuwa unatamani G afanane na wewe au baba yake? Akajibu, wote, ila mimi zaidi. Mwamba ngoma huvutia kwake. Akaweka emoji ya kucheka. Huyu akauliza, G amelala nini sasa hivi ndo unajivinjari IG? By the way, Mungu awatunze wote. Akamjibu, umejuaje? Akaweka emoji ya kucheka. Huyu akamuuliza, umeshaanza mazoezi na vipi kuhusu kufunga tumbo sisi wa C-section? Akamjibu, yes, nimeanza mazoezi ya kutembea jana tena na kufunga tumbo pia nimeanza. Huyu akamuuliza, dawa za folic acid ulitumia kipindi chote cha ujauzito au miezi 3 kama prenatal mega? Akamjibu, kipindi chote cha ujauzito na naendelea nazo sasa hivi. Huyu akamuuliza, uliwekewa ganzi kwa nusu mwili au nusu kaputi? Lulu akamjibu, nusu mwili, nilikuwa napiga story. Huyu akamuuliza, je, umepanga kumnyonyesha G kwa muda gani? Akajibu, mwaka mmoja inshallah, nikishindwa kabisa basi miezi 6. Huyu akamuuliza, vipi kuhusu kupaka lotion? Wanasema ukiwa na mtoto mchanga huruhusiwi kupaka lotion. Lulu akamjibu, mimi natumia mafuta yasiyo na kemikali, so ni safe kwa mtoto. Huyu akamuuliza, mwezi uliopata ujauzito unakumbuka labda ilikuwa ni siku fulani? Akamjibu, baada ya kufanya hesabu zangu za hapa na pale, kuna siku hiyo naikumbuka na ndo nikifanya hesabu inaangukia hapo hapo, ilikuwa mwezi wa 11. Huyu akamuuliza, hivi wakati wa ujauzito ulikuwa unafanya mazoezi au kwako ilikuwaje? Akamjibu, nilifanya mazoezi mpaka mimba ya miezi 7. Huyu mwingine akamuuliza, ulikuwa unamchukia nani ukiwa na mimba? Akaweka picha akiwa na huyo mtu ambaye alikuwa anamchukia, akamtagi. Yaani nilikuwa simchukii, ila tukiwa location nilikuwa nikimuona nasikia makwazo tu. Akaweka emoji ya kucheka. Huyo akamuuliza, what was your favorite food during your pregnant period? Huyu mwingine akamuuliza, ni chakula gani ulikuwa unakipenda zaidi kipindi mjamzito? Akamjibu, everything. Ugali wa dona zaidi. Anasema alikuwa anapenda kila kitu ila ugali wa dona ni zaidi. Huyu akamuuliza, mwanangu nilijifungua sawa na G, lakini Mungu alimpenda zaidi. Oh, Lulu akamjibu, pole sana, Mungu atakupa mwingine. Kaweka emoji ya kushukuru. Huyu akamuuliza, why uliamua kufanyiwa C-section, hukuamua kusubiri tarehe ya kujifungua? Akamjibu, kulikuwa na uwezekano wa kupata shida kama ningesubiri zaidi. Huyu akamuuliza, and uliandaa baby nursery room au utakuwa unalala naye kwenye bedroom yako? Akamjibu, Boss G ako na room yake. Akaweka picha hapa, ndo kama unavyoiona hiyo hapo. Huyu akauliza, ni dawa gani ulitumia kuongeza damu? Maana mimi inaongezeka kidogo. Lulu akamjibu, kula matembele ya kutosha ndo dawa yangu hiyo. Huyu akamuuliza, nasikia mimba ya mtoto wa kiume ngozi inapauka sana, je, kuna ukweli? Akamjibu, kwangu mimi ilikuwa kinyume, nilipendeza mno. Huyu akamuuliza, ulitamani upate mtoto ukiwa na umri gani? Akajibu, nilitamani kupata first born nikiwa na miaka 22 au 23, lakini huo umri ulivyofika nikaona bado sipo tayari.
And kutoka moyoni sikuhisi amani kuwa na mtoto kwa kipindi hicho. Huyo akauliza, unatushauri nini sisi wenye 4 month, kipi tufanye na kipi tusifanye? Akamjibu, kula vizuri, lakini zaidi vyakula vyenye afya kwako na kwa mtoto, ukiweza fanya mazoezi. Huyu kauliza, ulikuwaga unampenda nani the most na ulikuwa unapendelea nini? Akamjibu, mume wangu na mama yangu niliwapenda mno na nilikuwa napenda kula na kulala. Huyu akauliza, siku ya kwanza mtoto kucheza hukustuka au kuogopa? Say hi to G. Akamjibu, siku ya kwanza nusu nikimbia. Akaweka emoji za kucheka. Sasa sijui nilikuwa nakimbia tumbo naacha wapi? Akaweka emoji ya kucheka. Huyu akamuuliza, kwanza I love you. Pili, naomba kuuliza ulivyokuwa na mimba ulikuwa unasahau sahau vitu? Akamjibu, mno, kumbukumbu sijui ziliendaga wapi. Huyu akauliza, dawa za prenatal ulianza kutumia ukiwa na mimba ya miezi mingapi? Akamjibu, wiki 7 na hapo nilichelewa. Huyu akauliza, je, una mpango wa kutuonesha G sura yake au atajionyesha akikua? Akamjibu, hilo la pili ndo jibu. Huyu akauliza, eti mtoto wa kiume ananyonya sana kuliko wa kike? Lulu akamjibu, ndo ninavyosikia na kiukweli G ananyonya. Uwi. Maswali ni mengi na hayo ni baadhi na machache tu ambayo nimeweza kukusomea. Ukitaka kujua zaidi unaweza ukaenda kwenye peji yake na ukapata mwendelezo wa maswali mengine mengi. Pengine unaweza ukapata hints na kujifunza vingi zaidi, kwa sababu Lulu ameelezea vitu vingi sana ambavyo mama mjamzito anapaswa kuvifanya na mama mjamzito anapaswa kuvitumia, na pia mtoto jinsi ya kumhendo. Tupia komenti yako hapo chini kama una ushauri wowote na lolote ambalo unaweza ukachangia kutokana na haya maswali watu waliokuwa wanauliza na majibu ambayo Lulu alikuwa anayatoa.